Chunga sana hiyo. Tena inaendelea kikao chao, mbinu zao. Ya kwanza hiyo kwamba watu wasilimu alafu wawe wanasilimuka. Jingine, wala tu'minu, jamani, musimuamini kwamba huyu ni mtume yoyote yule, musiamini utume wake ila isipokuwa liman tabi'a dinakum, kwa yule ambaye kafata dini yenu. Yani akitokea mtu akikwambia mie mtume, muulize wa dini ipi? Kwamba Myahudi, mkubali. Tupo? Na Manasara, mi mtume. Haya, mtume wa nani? Mtume nimetumwa na Yesu, mkubali kwa sababu wa dini yako. Lakini akwambia mtume, mtume mie Muislamu, usimkubali mpaka awe wa dini yako mwenyewe. Wakati wanajua kwamba ni Mtume Muhammad sallam katajwa ndani ya vitabu, ni mtume wa kweli, lakini msimkubali. Kwa sababu nini? Si wa dini yenu, kaja na dini si ya kwenu. Na hawa jamani ndivyo walivyo. Ndio hapo utajua kwamba Uislamu sisi tukoje. Wao hawamuamini mtu ambaye si wa dini yao, hawamuamini bwana. Ndiyo amri yao. Hata ukimuona wewe wanajaribu kukutiatia nini, wanakubembeleza, wana hawakuamini bwana, wana muradi wao. Ndio ile alisema Allah subhanahu wa ta'ala, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawakuamini bwana. Wala tu'minu, wala msimuamini, msimkubali mtu illa liman tabi'a dinakum, isipokuwa yule ambaye kafuata dini yenu. Myahudi mwenzenu mfate, muamini. Mnasara mwenzako mfate, lakini sijui simkubali. Kul Muhammad, waambie, innal huda, hakika uongofu, huda Allah, ni ule uongofu wa Allah. Ikiwa nyinyi mmetafuta uongofu wenu mukawita Uyahudi, mukatafuta uongofu wenu mukauita Unasara, tuko pamoja? Allah hautambui, halafu mwataka watu muwalazimishe lazima ili mumkubali aingie huko. Huo sio uongofu. Inna huda huda Allahi, uongofu ni ule wa Allah. Haya maneno kilugha wanasema ni jumlatun i'tiradhiya, ni sentensi ambayo Allah kaleta kuingiza kati kwenye maneno ya nani? Ya Mayahudi na Manasara ambao Allah tusimulia. Haya yanaendelea maneno yao tena, wala simulia. Kwa nini msimuamini mtu? An yu'ta ahadun, asije akapewa yoyote, mithla ma utitum, mfano wa mulichopewa nyinyi. Wampewa nini wao? Mayahudi walipewa muluka na unabii, manabii wengi walipewa kutoka katika Waisraeli. Tuko pamoja? Kwa hiyo wao wanataka manabii wote watoke kwenye Uisraeli tu. Kwa hiyo hii nafasi msijempa mwingine, asije akapewa nafasi ya utume mtu mwingine ambaye si wa dini yenu. Hawa jamaa wachoyo hata kwenye mambo ya utawala ndio hivyo hivyo, hawataki kabisa Muislamu akae nafasi nzuri hata siku moja. Na kama akikaa ukakuta ako kimya, ni ile kuziba maneno ya watu wazibe nini midomo tu, lakini lazima nafasi zile nyeti lazima wazikae wao. An yu'ta ahadun, asije akapewa yoyote, mithla ma utitum, cheo kama mlichopewa mecha unabii. Kwa hiyo akija nabii mkataeni tu. Au yuhajukum inda rabbikum, au mutawapa hoja mbele ya Mola wenu. Yani mkimuamini kwamba we mtume kweli, halafu hamjamfuata, itakuwa mumempa hoja mbele ya Allah. Kwa mkishamuamini itabidi mumfuate. Haitawezekana kwamba mumuamini kwamba mtume kweli halafu hamjamfuata, mtakwenda kupata hoja mbele ya Mola wenu, atakwenda kupeni hoja. Qul Muhammad waambie, innal fadla biyadillah, hakika fadhila zote ziko katika milki yake Allah. Innal fadla biyadillah, hakika fadhila zote ziko katika milki ya Allah. Yutihi man yasha, ampa amtakaye. Ni hata mkiambiana msimkubali, kwa sababu kimkubali ndio atapewa utume. Hata mkimkataa utume ndio kishapewa. Wala sio sababu kwamba nyie mtakuwa hatumkubali msimkubali kwamba ndio asiwe mtume kweli. Allah ndiye anayetoa, yutihi man yasha. Kisha amua kumpa Nabii Muhammad kampa sallallahu alayhi wasallam. Wallahu wasi'un alim, na Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa, na alimu ni mjuzi, ajua nani afaa kupewa. Msilazimishe nyie kwamba lazima ije huku tu, la. Wala tu'minu illa, wala musimuamini isipokuwa liman tabi'a dinakum, yule aliyefata dini yenu. Kul Muhammad, waambie innal huda huda Allah, hakika uongofu ni uongofu wa Allah, yani ile dini ya Allah. Hiyo ni sentensi imekuja katikati eh? Maneno yakaendelea, anyuta ahadu, mkija mkimuamini mkamfuata mkamwamini, mutakuja anyuta ahadu, asije akapewa yoyote, mithla ma utitum, mfano wa mlichopewa nyinyi, au yuhajukum inda rabbikum, au watakuja kukuhojini mbele ya Mola wenu kwamba mmemkubali kwamba ni mtume hamjamfuata. Kul, waambie innal fadla biyadillahi, hakika fadhila zote ni katika ziko katika mkono wake Allah au katika milki yake. Yutihi man yashau, humpa amtakaye. Wallahu wasiun alim, na Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa na ni mjuzi, anajua nani afaa kupewa. Kwa ukiona hajakupa wewe kampa Muhammad sallam, ndiyo afae. Waqalu aidan, walisema vile vile, wala tusaddiqu, wala msimsadiki, msimkubali, illa man kana tabi'an, isipokuwa yule aliyekuwa amefata lidinikum, amefuata dini yenu. Kul ayuha rasul, waambie ewe mtume, innal huda, hakika uongofu, ila alhaqi, wa kwenda kwenye haki, huwa huda Allahi, ni ule uongofu wa Allah Taala, ndio unakupeleka kwenye haki. Lama antum ala, si hicho mlicho nacho nyinyi, min takdhibi, kutokana na kukadhibisha tu, wa inadi, na kufanya idadi jeuri, makhafata, eti kwa sababu wanahofia an yu'ta ahadu, asijepewa yoyote, min alfadhili, katika fadhila, mithlu ma utitu, mfano mlivyopewa nyinyi, au makhafatan, au kwa kuhofia an yuhajukum inda rabbikum, kuja kukupeni hoja na kukuhojini mbele ya Mola wenu, in akrartum, pale mkiwa mtakuwa mmekiri mmekubali, bima unzila alaihim, kile kilichoshushwa kwake. Kul, waambie ayuha rasulu, mtume, innal fadla biyadillahi, hakika fadhla zote ziko katika milki yake Allah, yutihi man yashau, ampa mtakaye, min ibadihi, katika waja wake. La yaktasiru fadlahu, hazifupishiki fadhla zake, ala ummatin, kwa umma fulani, duna umma, kinyume na mwingine, haiko hivyo. Wallahu wasi'ul fadli, Allah ni mwenye fadhila pana sana, alimun, na ni mjuzi, biman yastahiqahu, anamjua nani anastahiki kupewa fadhila hizo. Wakalu aidan, wakasema vile vile, wala tusaddiqu, musimsadiki, musimkubali, illa man kana tabi'an lidinikum, isipokuwa yule aliyefuata dini yenu. Kul, waambie ayuha rasulu, wa mtume, innal huda ila alhaqi, hakika uongofu uliokwenda kwenye haki, huwa huda Allahi taala, ni ule uongofu wa Allah mtukufu. La ma antum alai, si hicho mlicho nacho nyinyi, min takdhibi, kutokana na kukadhibisha, wa inadi na jinadi, jeuri tu, makhafata, kwa kuhofia, an yuta ahadu, asijepewa yote, min alfadhili, katika fadhila, mithla ma utitum, mfano wa kile mlichopewa nyinyi, au makhafatan an yuhajukum, au kwa kuhofia kuja kukuhojini, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, in akrartum, pale mtakapokiri kwamba ni mtume, bima unzila alaihim, kwa kile walichoshushiwa kwao. Kul, waambie ayuha rasulu, mtume, innal fadla biyadillah, hakika fadhila zote ziko katika milki yake Allah, yutihi man yashau, humpa anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. La yaktasiru fadlahu, hazifupishiki fadhila zake, ala ummatin duna umma, kwa umma fulani kinyume na umma mwingine, kwamba wapewa hawa hawa asipewe.
Ndio maana kubalini nyie tu, akiwa mwingine msikubali. Wallahu wasi'ul fadl, Allah ni mwenye wasaa mkubwa wa fadhila alaihim, kwao, biman yastahiquhu, tena alimun, ni mjuzi, biman yastahiquhu, anajua nani anastahiki kupata fadhila hizo.